Kesi ya mhubiri tata Paul MACKENZIE na washukiwa wengine 94 wa mauaji ya halaiki katika msitu wa Shakahola imeahirishwa rasmi. Uamuzi huu wa mahakama ya Mombasa uliotolewa na hakimu mkuu Alex Ithuku umetokana na kudhoofika kwa afya kwa MACKENZIE na wenzake 94 baada ya kususia kula, hakimu mkuu akitoa ombi la wao kupelekwa katika kituo cha afya kufanyiwa ukaguzi zaidi. Kesi hii ikitarajiwa kufanyika tena tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu.
On the alleged report from Shanzu Law Courts, this court has no knowledge or control over the same. The report that has been ordered in number 1 above will be most current and relevant on what we are dealing with, and it should cover all the issues. Number 3, I saw the accused persons this morning in our basement cells. Some can barely stand or open their eyes. As a matter of urgency, I order that they be escorted to a medical facility where they will be examined and their health needs attended to. 4. We mentioned this matter on 5th of March 2024, when the reports above will be filed or will have been filed and a ruling date will be given. The accused person's attendance is hereby dispensed with, counsel to appear virtually. So those are orders, and I want to thank everyone. We made some progress.
Upande wa mashtaka uliiomba mahakama kuwazuilia washukiwa hao kwa misingi kuwa walihusika pakubwa na mauaji ya halaiki, kukiuka haki za kibinadamu na pia huenda wengi wao wakahitilafiana na mchakato mzima wa ukusanyaji ushahidi unaoendelea.
That on the strength of the authorities that we have mentioned, some of which we've not but are in our submissions, we have established that there exist sufficient compelling reasons why these accused persons should not be given bond, and we submit that at this particular stage, each of the accused persons from number 1 to 95 should not be released.
Wakili anayewakilisha washukiwa hao aidha aliomba mahakama ya Mombasa kuzingatia ombi la kupewa dhamana, hasa wakati huu washukiwa hao wameanza kususia kula na kunywa kwa madai kuwa wengi wao wanadhalilishwa kizuizini.
I also submit that on the issue of flight risk, so it is baseless. If you look at paragraph 5 of the affidavit sworn by one Wanjohi, and I quote it very quickly, thereafter all the accused persons were arrested and all rescued on various diverse days within the precincts of the Shakahola forest, and upon investigations being linked as permanent residents at all material times within the said crime scene.
Fredrick Wambua, Undugu TV.